Mtu ambaye atamiliki utajiri, kwa sababu naye amezaliwa kwenye ule ukoo, anazaliwa na ile roho anatembea nayo. Haleluya, haleluya. Ni kweli upo Dar es Salaam, lakini ukiangalia Dar es Salaam umefika tokea mwaka 90 80 mpaka leo hauna nyumba hata chumba kimoja. Haleluya, haleluya. Hata chumba kimoja hauna. Unajiuliza, mbona mimi Dar es Salaam nimekaa sana? Unajua mitaa yote, unajua Temeke, unajua Kariakoo, unajua Buguruni, unajua Kibaha, unajua kila sehemu. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Lakini je, mafanikio nayo tokea umefika kwenye hili jiji? Sio kwamba ulimwengu wa roho kuna maneno uliyoandikiwa ya kwamba usimiliki na kutawala. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sio kwamba ulimwengu wa roho kuna watu wamekuandikia kwamba hatamiliki wala hatafanikiwa kabisa. Sema tena amen. Sasa leo tunataka tudili na hizi madhabahu za ukoo ambazo zinatenda kazi katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Kuna watu wamezaliwa kwenye ukoo, kwenye jamii ya roho ya kuachika. Yaani kila akipambana, kusema za kweli una neema ya kupendwa. Wanaume wanakuja hata kwa wiki wasiopungua 7 hadi 8. Wanakuja na kutongoza. Wanaweka hadi, bana mimi nitakuoa. Bana mimi nitaenda nyumbani kwenu, nitakuposa, nitakutolea mali. Lakini siku zikikaribia za kukuposa, anaingia mitini. Haleluya, haleluya. Unajiuliza na roho gani? Kwa nini kila mtu anayekuja kwangu ananikimbia? Kwa nini kila mtu anayekuja kwangu anaanzisha mahusiano na mimi linaibuka tu jambo ananiacha? Ulimwengu wa roho, ukiangalia rekodi ya ukoo wenu au rekodi ya maisha yako yale uliyoandikiwa, unakuta uliandikiwa roho ya kuachwa au uliandikiwa roho ya kukataliwa. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa kwa sababu umeandikiwa, hauwezi ukavunja hilo agano mpaka uvunje hilo agano ukiwa upande wa Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Kuna watu wameandikiwa kupata pesa lakini wasipate maendeleo. Kusema za kweli, una neema kushika pesa. Kwa wiki unaweza ukashika mpaka 500,000, mpaka milioni 2, milioni 3. Lakini zile hela ukizikamata haufanyii jambo la maendeleo. Sema tena amina. Yaani maendeleo kwako huyapati. Ni kweli pesa unazishika, lakini akili ya kusema ujenge, akili ya kusema ununue kiwanja hauna. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa ni mfumo ambao umeandikiwa ulimwengu wa roho, na huo mfumo huwezi ukaukwepa. Hauwezi ukaukwepa kwamba mfumo bana mimi naukataa. Unaukataje? Unapoenda kwa mganga kwamba mganga nisaidie. Nisikilize. Mganga hana uwezo wa kuondoa tatizo lako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mganga hana uwezo wa kufanyaje? Wa kuondoa tatizo lako. Mchawi hana uwezo wa kuondoa tatizo lako. Ana uwezo wa kulipoza. Hebu sema kulipoza. Hebu sema tena kulipoza. Sema tena kulipoza. Analipoza tu kwa muda mfupi kabisa. Akishalipoza kwa muda mfupi, unashangaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mambo yanaenda vizuri. Mwezi wa tatu tatizo linajirudia. Hakuna mtu mwenye maarifa makubwa kama mganga kienyeji. Mganga anaweza akakupa dawa. Baba, mimi nataka dawa ya biashara. Aha, unataka dawa ya biashara. Sasa ninakupa hii lisi. Hii lisi mimi ninayokupa ina masharti yake. Jambo la kwanza, wanakuuliza kwanza, aha, unataka, sema tena amina. Anakuuliza, aha, unataka kufanyaje? Unataka kuwa tajiri? Ndio. Una biashara wateja waje? Ndio. Anachokifanya anakuuliza, unaamka saa ngapi kwenda kazini? Au unajua mimi ninaamkaga saa 4 hivi ndo naoga ndo naenda kazini. Anajua kabisa huyo amefungwa na roho ya uvivu. Sema tena amina. Akishajua amefungwa na roho ya uvivu, anachokifanya anakuambia, ninakupa hii lisi utakuwa unatembea nayo. Pale ukifika dukani kwako asubuhi, uwe unawahi kabla maduka yote hayajafunguliwa huo mtaa ambao unafanyia kazi. Sema tena amina. Sasa hapo ametumia maarifa kwamba yani wewe ukiwahi pale lazima kuna wateja utawaokota kuanzia saa 12 mpaka saa 4 unakuta umeingiza pesa nyingi, unasema hii dawa ya mganga kiboko. Lakini kumbe ametumia tu maarifa. Sema tena amina. Na masharti ya ile lisi ambayo atakupa, atakwambia hii lisi sharti yake la kwanza usiingie nayo chooni. Ukiingia nayo tu chooni umevunja masharti. Sema tena amina. Sasa ngoja nikuulize swali. Ukikamata hiyo lisi, umepanda gari, unasafiri unaenda mkoani kwenu, umefika muda kuchimba dawa. Kona anasema bana, muda wa kuchimba dawa. Shukeni wote mchimbe dawa tuendelee na safari. Utaliweka wapi kama hujaibika humo kwenye gari? Sema tena amina.
Utasema bana, sasa basi nitaenda kuliniu tena, ngoja niende nikachimbe nalo dawa, hiyo dawa imeshaharibika. Unaenda tena kwa mganga, mganga, unajua nilivyoenda kuchimba dawa, nilivyokuwa nasafiri, ile dawa imeharibika. Anakuambia umevunja masharti, inatakiwa ulete 500,000 nyingine au milioni nyingine. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Sasa hayo ni maarifa ambayo anayatengeneza ili kula maisha yako au kula pesa zako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa ni namna ambavyo hizi madhabahu zinafanya kazi au zinatenda kazi ulimwengu wa roho. Leo tunataka tuzishughulikie. Lakini jambo la kuzingatia, mahali popote palipo na madhabahu pana mifumo ya madhabahu ambayo imewekwa kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna madhabahu zingine mifumo yao ni kwamba kila mwisho wa mwaka lazima watu waende kuhiji kijijini kwao. Yaani ufanye ufanyavyo, hata kama uko Marekani, uko Canada, watakwambia bana, kata visa haraka urudi nyumbani. Umefika muda kutambika kijijini. Haleluya, haleluya. Sasa ni mfumo wa madhabahu, na usipoenda utashangaa huko uliko, utashangaa miradi yako inakufa, biashara zako zinakufa, hakuna maendeleo yote ambayo unayafanya. Mbona sioni jambo linaloendelea nyumba zangu? Nakwambia si haukuja kijijini. Tulikuita tuabudu mizimu ukuja. Sasa ni mfumo au ni kanuni au ni desturi ya hiyo mizimu ambayo inafanya kazi. Sema tena amina. Madhabahu ni nini? Lazima ujue kwanza madhabahu ni nini. Madhabahu ni mahali palipotengwa wakfu kwa ajili ya kutoa sadaka na kwa ajili ya kuabudu. Haleluya, haleluya. Ulipokuja hapa kanisani umekuja madhabahuni. Lengo la kwanza ni kufanya ibada. Sema tena amina. Lengo la pili ni kumtolea sadaka Mungu wako. Ndio kazi ya madhabahu. Mahali popote palipo na madhabahu lazima uambatanishe na sadaka yako. Mahali popote palipo na madhabahu lazima ufanye ibada.
Amen. Amina.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Sisi hapa tumekuja kufanya ibada ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa tumekuja kumwabudu Yesu hapa. Maana yake tunajua kwamba Yesu ndiye Mungu anayetawala na kumiliki. Sasa kuna watu ambao wao wanaenda vijijini kufanya ibada kwa sababu ndiko ambako ziko madhabahu zao. Haleluya, haleluya. Yaani mtu haoni shida kila wiki kusafiri kwenda Tanga, kwenda Tarime, kwenda Bukoba, kwenda Iringa. Yaani yuko lazi tu atupe nauli ili mradi akafanya ibada kwenye mizimu, akafanya ibada za matambiko. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Madhabahu ina tabia ya kumjaza mtu aliyeishiwa nguvu, kumpa nguvu mpya. Unapokuja kanisani kama umeishiwa nguvu, ni kweli unashangaa hujaja kanisani wiki la kwanza la pili, jua kabisa ulimwengu wa nguvu zako zimeisha, maadui zako wamekuvamia. Lakini unapokuja kwenye madhabahu, maanake unamwabudu Mungu, Mungu anakupa nguvu mpya kutembea pamoja naye, anakupa nguvu mpya kumiliki baraka na mafanikio, anakupa nguvu mpya utajiri na neema kubwa. Nami nakuombea wewe uliyefika kwenye ibada, Yesu akupe nguvu mpya. Uliyekuwa umeishiwa nguvu ya kutawala, ipokee nguvu ya kutawala sasa. Uliyekuwa umeishiwa nguvu ya kumiliki, ipokee nguvu ya kumiliki sasa. Uliyekuwa umedhulumiwa haki yako, leo haki yako ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sema tena ameni mpaka mizimu isikie. Sema ameni mpaka mizimu ya ukoo wenu leo ikuachilie. Haleluya, haleluya. Madhabahu ni mahali paliko, ni mahali sahihi pa kuwekea agano au patano. Sema tena amina. Zingatia hili, hata ndoa zinafungiwa wapi? Madhabahuni. Kuna ndoa za aina tatu. Kuna ndoa ya mila, kuna ndoa ya serikali na kuna ndoa ya kanisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa hii ndoa ya kanisa, unapokuwa unafunga ndoa kanisani, maana yake unafanya agano la ndoa pamoja na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Maana yake ni ishara ya unyenyekevu. Unamwambia Mungu, kwenye hii ndoa bila wewe mimi siwezi, ninahitaji msaada wako. Huyu mwanamke ambaye nimemuoa, huyu mwanaume ambaye ananioa, ninaomba sasa tunaenda kuanza safari mpya ya maisha, tunaweka agano na wewe katika hii madhabahu. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa mahali palipo na madhabahu ni mahali pa kufungia ndoa au pa kufanyia agano. Una jambo lako lolote lile ambalo unalipitia, hebu mwambie Mungu, weka naye agano. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna watu wamekuwa wakiomba maombi mengi hawajibiwi kwa sababu hawajaweka agano na Mungu. Nakwambia kitu cha kweli.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni kweli wanaomba, wanafunga mpaka siku 40, wanafunga mpaka siku 100, wanafunga mpaka miezi 3, lakini ulimwengu wa roho hawajaweka agano na Mungu. Ukifanya maombi ya agano na Mungu, Mungu anajibu kwa wepesi sana. Na ndio maana kuna siri kubwa taifa la Israeli wana tabia, walijiwekea kanuni. Na ndio maana Nabii Elia hata alipokuwa akiomba alimuita Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini aliita haya majina matatu? Kwa sababu gani? Mungu aliweka agano na Ibrahim, aliweka agano na Isaka, aliweka agano na Yakobo. Sema tena amina. Ndio maana fanya ufanyavyo. Yaani hata upambane vipi taifa la Israeli kuliangamiza uwezi. Kwa sababu gani? Baba yao wa imani aliweka agano na Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina. Ukitaka familia yako isipatwe na magonjwa, weka agano na Yesu Kristo. Ukitaka umiliki fedha nyingi, weka agano na Yesu Kristo. Ukitaka umiliki utajiri, weka agano na Yesu. Kwamba Yesu, mimi ninakuomba, unanijua vyema Bwana, ninakuomba nipe pesa nyingi. Utakaponipa hizi pesa, ninaweka agano. Utakaponipa pesa nyingi, nitapamba madhabahu. Utakaponipa pesa nyingi, nitasakafia kanisa. Utakaponipa pesa nyingi, nitapendezesha kanisa. Ukiomba maombi ya agano, Mungu anajua huyu ameomba maombi mazuri. Anaomba 500,000, lakini ameweka nadhiri kwamba nikimpa 500,000 atanipa 200,000, atajengea madhabahu. Sema tena amina. Anaacheje kukupa sasa? Yesu nipe 700,000. 700,000 zote hujamwekea hata zaka, yote unataka uitumie kwenye mambo yako. Sasa anakupeje hiyo hela? Sema tena amina. Sema tena amina. Maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa sala. Mwamshe huyo asilale. Bana, analaleje kanisani? Manake mimi ninambembeleza. Mimi nahubiri nambembeleza, la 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 la. Sema tena amina. Kwa hiyo mwambie jirani yako, penda kufanya maombi ya agano. Mwambie tena jirani yako, penda kufanya maombi ya agano. Mungu anapenda kuona mtu ambaye anapenda kuweka nadhiri katika maombi yake, kwamba Mungu ninakuomba, ninahitaji nijenge nyumba. Au Mungu nimepata mahali wanasema wanauza kiwanja milioni 20. Sasa hichi kiwanja wanauza milioni 20. Mimi ninakuomba Bwana, ukinibariki utakaponipa hiyo milioni 20, nitakutolea wewe milioni 2, milioni 18 zote nitalipa kwenye kiwanja. Hizi milioni 2 nitakupa wewe kanisa lako ili lijengwe. Sema tena amina. Mungu anaacheje kukupa hiyo hela? Anaacheje kwa mfano? Kwa sababu umeomba maombi ya agano. Anajua mtoto ana akili, ana akili ya maendeleo. Sema tena amina kubwa kabisa. Yesu, ninaomba nipe gari Baba. Hilo gari utakalonipa Baba, nitatembea nalo Dar es Salaam nzima, watanikoma. Wanaosema natembea kwa miguu watanikoma, mimi ni nani? Nitawarushia matope nikiwa napita pale barabarani. Yesu anaona huyu mharibifu wa maombi huyu. Sema tena amina. Yaani unaomba kitu ili kuwakomoa watu wengine, kwamba Yesu ukinipa hili gari tutaheshimiana mjini hapa. Kuna watu wanajifanya wao wanamiliki magari. Sasa mimi ukinipa hili gari nakwambia nitatamba nalo. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Omba maombi ya mkakati kwamba Mungu ninakuomba, ninaomba inua biashara yangu. Utakapoinua biashara yangu mimi nitajenga kanisa lako. Utakapoinua biashara yangu, madhabahu yako inahitaji ipambwe. Tunahitaji tununue viti vingi zaidi hapa. Tunahitaji twende maredioni kuhubiri. Mimi hapa utakaponipa pesa nitakutolea wewe, wahubiri wataenda kuhubiri maredioni. Mungu anaacheje kukupa hiyo hela? Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Sema tena amina. Lakini jambo lingine la kuzingatia, mahali popote palipo na madhabahu ni mahali pa kutafuta msaada kwa Mungu wa hiyo madhabahu. Unapoona mtu yeyote anaenda kwa mganga, maanake anaenda kutafuta msaada kwa Mungu wa mganga wake. Unapomuona mtu anakuja kanisani, unaona mtu anaomba, ananena kwa lugha, anaomba rabosika raboziliendo rabozilianda raboziliende, ninaomba Mungu nivushe kwenye shida, ninaomba unitoe kwenye hichi kipindi kigumu. Anapokuwa anaomba, manake anatafuta msaada wa Mungu wa hiyo madhabahu.
Nami nakuombea wewe ambaye umefika kwenye madhabahu unatafuta msaada wa Yesu, Yesu akakuletea msaada wake na akuvushe kwenye dhoruba ambayo unapitia kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapomwona mtu yeyote anaenda madhabahuni, anaenda kanisani, anaenda kijijini, manake anaenda kutafuta msaada kwa huyo Mungu wa hiyo madhabahu.
Amina.
Lakini pia jambo lingine la kuzingatia, madhabahu, ndani ya madhabahu kuna sauti ya Mungu. Ndani ya madhabahu kuna uwepo wa Mungu. Ndani ya madhabahu wa mahali hapo kunakuwa kuna neema ya Mungu, kwa mujibu wa kile kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20, wacha tusome hapo. Yaani mahali popote unapoenda kwenye madhabahu, yupo Mungu wa hiyo madhabahu. Hata kama umeenda kwenye mizimu, manake hiyo ndio miungu inayotawala. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21 maandiko yanasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena kwa hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kitu, kila kiumbe chenye uhai kama nilivyofanya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa hapa tunaona Nuhu anamjengea Bwana madhabahu. Anapomjengea madhabahu anatoa na sadaka. Nimesema madhabahu ina kanuni ngapi? Mbili. Kanuni ya kwanza, madhabahu unaenda kuabudu. Kanuni ya pili ni kutoa na sadaka. Ndio maana Nuhu alipoenda kujenga madhabahu, alijenga madhabahu akatoa na sadaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na hapa nimesema mahali popote palipo na madhabahu pana uwepo wa Mungu, pana sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana shahidi ni wewe mwenyewe ukija kwenye ibada zetu hapa, ili kujua kwamba pana uwepo wa Mungu ni pale ambapo umekuja na magonjwa yako. Unashangaa tokea umeanza kuhudhuria ibada zetu, hayo magonjwa yameisha yenyewe. Au unakuta tunafanya ibada, unashangaa mapepo yanalipuka, yanapiga kelele, yanasema sisi ni wakina Mwajuma, sisi ni wakina Fatuma, hatutaki aendelee, sisi tumemshikilia. Unashangaa mimi ndo naamuru ya kwamba ondoka, achia maisha yake. Yesu anaondoa hayo magonjwa na hayo mateso. Unashangaa lile pepo linalia, yele ui, tunaenda. Ni nini ambacho kinafukuza hayo mapepo? Sio mimi kuhani Samuel, sio mimi, ni Yesu ambaye yuko mahali hapa ndo anayefukuza hayo mapepo. Sema tena amina. Kwa hiyo mahali popote palipo na madhabahu pana sauti ya Mungu. Na ndio maana ninawaasa wanangu, usipende tu kuja kanisani kwamba leo ni Jumatano kuna ibada, leo ni Ijumaa kuna ibada, leo ni Jumapili kuna ibada ndio naenda. Kuna wakati tu unapitia kipindi kigumu, kuja hapa kanisani kwa sababu ni madhabahu ya Mungu. Njoo funga, ingia kwenye maombi, funga masaa 22, ingia kwenye maombi, funga siku 3. Mlilie Bwana wa hii madhabahu, mwambie Bwana, ninakuomba wakumbuke watoto wangu, ninakuomba unitoe kwenye kipindi kigumu, ninakuomba unibariki, ninakuomba uniinue. Unapokuwa unaomba kwenye madhabahu, kwa sababu yupo Mungu wa madhabahu, anasikia maombi yako na atayajibu kwa wakati ulioamriwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Usipende tu kuja ibadani kwa sababu kuna kusanyiko. Na ndio maana malango ya kanisa hayastahili kufungwa mchana wala usiku. Inatakiwa watu wanaingia na kutoka kwa ajili ya maombi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Una jambo lako, unapitia dhoruba, unapitia shida, kuja kanisani mwambie Bwana, ninaomba nipe neema, nibariki. Naambia watu wa Tegeta mna neema kubwa wenyewe. Sema tena amina. Laiti mimi ningekuwa ninakaa hapa Tegeta na kuambia mngekuwa mnaniona hapa kila siku. Sema tena amina. Nimefanya mambo yangu, nimemaliza, nakuja ninaomba. Napiga lisa langu limoja, ninaondoka, naendelea na mambo yangu. Imefika jioni jioni, unakuja tena unaomba, unaondoka. Sema tena amina. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakuja madhabahuni unajiambatanisha na Mungu wa hiyo madhabahu. Haleluya, haleluya. Naona Maglori ananiangalia anasema kuhani. Sema tena amina. Sema tena amina. Nakwambia kitu cha kweli. Unapojijengea mazoea ya kuja kanisani kuomba, kuombea familia yako, kuombea watoto wako, ndivyo ambavyo unalegeza nira na minyororo ya maadui ambayo amekufunga katika maisha yako.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Niangalieni mimi, wacheni madirekta wangu jamani. Sema tena amina. Mimi ndo ninayehubiri. Haleluya, haleluya. Sasa huyu mnayemwangalia anahubiri nini jamani? Si anachukua matokeo mazuri kwamba na watu wengine wapate injili. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina. Sema tena ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka waliokuroga wakuachie wewe. Sema ameni mpaka madhabahu za asili ziharibiwe. Lakini jambo lingine la kuzingatia, chochote unachokiomba kwenye madhabahu, madhabahu ina tabia ya kufuatilia yale uliyoyaomba na yale uliyonena juu ya madhabahu hiyo ambayo umemwomba Mungu wa hiyo madhabahu. Hilo ni jambo ambalo usilisahau. Unaweza ukamwomba Mungu leo, Mungu ninaomba nipe nyumba, Mungu ninaomba nipe gari. Unapoomba hayo maombi, unaweza ukadhani kwamba Mungu hakujibu au Mungu hasikii, lakini kumbe Mungu amehifadhi maombi yako. Unasema sasa Mungu mimi ameniacha, nilimuomba mwezi wa 6 anipe gari, sasa amenisahau. Lakini kumbe yale maombi uliyomuomba Mungu amehifadhi, anataka kupe gari mwezi wa 8. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa. Mwambie jirani yako jambo lolote unaloliomba halipotei bure. Halipotei bure katika madhabahu. Unapomwomba Mungu, naomba nipe neema, naomba nibariki, naomba nisaidie, Mungu anayahifadhi maombi yako. Maandiko yanasema machozi yako nimeyahifadhi kwenye chupa. Anapoongelea kwamba machozi yamehifadhi kwenye chupa, anaongelea kwamba machozi ni maombi yako ambayo unalia kila siku, Mungu nijalie, nibariki, nipe neema, anayahifadhi. Fatuma ameomba gari, Hadija ameomba nyumba, Emmanuel ameomba mke, Emmanuel ameomba mchumba, Emmanuel anataka utajiri, Emmanuel anataka mafanikio. Mungu anayahifadhi yale maombi. Akishahifadhi yale maombi, ukifika muda wa kupokea yale maombi yako majibu, hata kama wachawi walikuwa wamejenga ukuta, hawataki kupokea hilo gari lako, hawataki kupokea huyo mke wako, hawataki kupokea watoto wako, hawataki kupokea utajiri wako, lakini mbingu zikishafunguka, mbingu za Yesu zikifunguka juu yako, ya kwamba umefika muda Fatuma, yale uliyoyaomba Mungu, nimeshuka, nataka nimpe gari, nataka nimpe utajiri. Ya. Hata kama kuna mababu wa ukoo, hata kama kuna wajomba wa ukoo, hata kama kuna nguvu za giza zimejipanga kukuzuia, lakini kwa sababu ni muda wako umefika kupokea, hakuna mtu ambaye atazuia hayo majira. Nami ninaamuru kuanzia sasa, yale majira yako ya kupokea baraka ya kujilie sasa na kukutembelea, yale majira ya neema ya kujilie na kukutembelea. Umeomba kwa muda mrefu, umeomba Mungu akubariki, umeomba Mungu akuinue, umeomba Mungu akukumbuke, na kuamuru pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio yako kwa jina la Yesu. Pokea neema kubwa ya maongezeko, pokea neema kubwa ya kutawala, pokea neema kubwa ya ushindi. Wewe ruka juu, sema napokea. Hapana, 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 hicho kitu kisikubabaishe. Wewe simama juu, sema leo ninapokea mafanikio yangu, ninapokea majibu yangu, ninapokea majibu ya maombi, ninapokea majibu ya maombi yale niliyoyaomba. Sema leo ninapokea baraka zangu tele kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen yenye uweza. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa hiyo ni lazima uzingatie kwamba ombi lolote ambalo unaliomba mbele za Yesu haliendi bure. Unapomwomba Yesu, ninaomba nibariki. Unapomwomba Yesu, ninaomba nisaidie. Unapomwomba Yesu, ninaomba mwaka 2024 ukanipe gari, ukanipe nyumba, ukanipe mtaji wangu. Nimechoka kuajiriwa, ninataka nijiajiri mwenyewe. Leo Yesu anaenda kukukumbuka. Huu mwaka utakuwa ni wa neema kwako na baraka tele kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina mpaka wachawi wasikie. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Mungu alipoongea na Nuhu kuwa hataleta gharika, Nuhu alipotoka katika safina, Nuhu akamjengea Yesu madhabahu, akaomba, akatoa sadaka, ndipo Yesu akaanza kusema naye.
Mtu yoyote ambaye ameokoka ni madhabahu ya Yesu Kristo, ndio maana Mungu huongea naye. Kitabu cha Mathayo 16 na mstari wake wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, maandiko yanasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema tena amen. Sasa hapa tunaona Mungu anaongea na Petro kwamba wewe Petro utakuwa kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Sema tena amina. Kwa hiyo jambo la kuzingatia, mtu yoyote aliyeokoka ni madhabahu ya Yesu. Mtu yoyote ambaye ameokoka ana kibali cha kuongea na Yesu. Mtu yoyote aliyeokoka ana kibali cha kuomba na mbingu zikasikia. Wapendwa, Mungu yupo. Wapendwa, Mungu yupo, anaongea. Mungu yupo, anajibu. Mungu yupo utakapomuomba na kusaidia. Sasa kuna watu wanasemaga, bana, kama Mungu yupo, kwa nini mahospitalini kuna wagonjwa? Si angeenda kuwaponya? Kama Mungu yupo, kwa nini watu wanapitia shida na Mungu hawasaidii? Nisikilize. Maandiko yanasema aliwaponya wale ambao walikuwa wana uhitaji wa kuponywa. Sasa kuna mwingine aamini kwamba Mungu anaweza akamponya ugonjwa wake, anaenda hospitalini. Kuna mwingine anaamini kwamba mganga ndio kiboko ya matatizo yake, anaenda kwa mganga. Sema tena amina. Sasa Mungu hawezi akaenda kushughulika nao kwa sababu ameshaamini hivyo. Ila Mungu yupo, utakapoamua kujinyenyekeza, mwambie Mungu, ninaomba nipe neema. Mungu ninaomba nisaidie. Mungu naomba bariki watoto wangu. Mungu naomba bariki maisha yangu. Mungu ninaomba neema yako kubwa iambatane pamoja nami. Unapoomba Mungu anasikia na Mungu anajibu. Sema tena amina kubwa kabisa. Lakini watu wengi leo kwa kukosa maombi wamekuwa wakifa. Watu wengi leo kwa kukosa maombi wamedhulumiwa haki zao. Watu wengi kwa kukosa maombi wamedhulumiwa baraka zao. Kuna watu waliandikiwa utajiri, waliandikiwa kuwa mabilionea, waliandikiwa kuja kuwa masuperstar, lakini kwa sababu ulimwengu wa roho walikosa connection na Mungu, adui akaja akawaibia nyota zao na maisha yao, wakaondoka, wamebaki watupu, wamebaki wakiwa hawana baraka tena, hawana mafanikio tena, hawana neema tena. Kwa sababu gani? Adui ameiba maisha yao. Lakini leo ninakuombea wewe uliyehudhuria ibada, Yesu akawe ni rafiki yako, Yesu akawe ni Mungu wako, Yesu akawe ni baba yako, Yesu akawe ni mama yako, Yesu akawe ni yote kwako, akawe ni yote ndani ya yote, akawe ni yote katika yote. Yeye anasema mimi niko ambaye niko. Manake kazini kwako yupo, ofisini kwako yuko, nyumbani kwako yuko, kwenye biashara yako yupo. Na kuombea upako niko ambao niko uwe juu yako. Popote unapotembea utembee naye. Hata ukitembea kwenye vijiji vya wachawi utembee pamoja naye. Hata kama kuna watu wanarogwa kwenye huo mtaa, wewe utarogwa. Hata kama kuna watu wametupiwa maroho mabaya, wewe utatupiwa, kwa sababu ndani yako kuna upako wa niko ambaye niko. Na amuru upako juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina yenye ujazo. Sasa hapa Yesu anamwambia Petro kwamba wewe nitakufanya kuwa kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yeyote ambaye atapigana na wewe atakuweza, atakayepigana na maisha yako atakuweza, atakayepigana na baraka zako atakuweza, atakayepigana na mafanikio yako atakuweza. Kwa sababu gani? Umefanyika madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa hapa Yesu anapoongelea kwamba milango ya kuzimu haitakushinda, anaongelea kwamba lango la mizimu, lango la mateso, lango la malango ya ukoo, lango ya roho ya umaskini, malango ya mavamizi na mashambulizi, anasema hayatakuweza. Kwa sababu gani? Umefanyika kuwa madhabahu ya Yesu Kristo. Ukifanyika kuwa madhabahu ya Yesu, unafanyika kuwa connection moja na Mungu. Haleluya, haleluya. Unafanyika kuwa connection moja na nani? Na Yesu Kristo wa Nazareth.
Maana yake ukisema Yesu, niko hapa ninaona kuna watu wamenigeuka, kuna watu wamenisaliti, kuna watu wananisema vibaya, wananisingizia, kuna watu wananishutumu. Unapomwambia Mungu ninaomba ghadhabu yako yafurikie kule waliko, ukiomba hayo maombi ghadhabu ya Mungu inawafuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho umefanyika kuwa madhabahu yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ukifanyika kuwa madhabahu ya Mungu, lolote ambalo unaliomba Mungu analijibu. Ukifanyika kuwa madhabahu ya Mungu, lolote ambalo unamsihi Mungu, Mungu analitenda. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Mahali ambapo pana madhabahu, mahali popote penye madhabahu, kuna madhabahu za aina tatu. Sema tena amina. Kuna madhabahu ya mtu binafsi, lakini pia kuna madhabahu ya kanisa zima, lakini pia kuna madhabahu za mila na za asili. Unaweza ukajijengea madhabahu yako binafsi. Unaponiona mimi hapa nina madhabahu yangu nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na madhabahu yangu, ukifika muda wa maombi ninaenda kuomba kwamba Mungu ninakushukuru. Ni wangapi ambao walitamani wauone mchana lakini hawajauona? Mimi ni nani? Ni kwa neema. Mwambie jirani yako, penda kuwa na madhabahu yako nyumbani kwako. Haleluya, haleluya. Nakwambia kitu cha kweli. Watu wanamuomba Mungu, nipe nyumba ya vyumba vitano. Sasa hiyo nyumba ya vyumba vitano vyote unashangaa Yesu umpe hata chumba kimoja. Baba kwa nini naomba uje nyumbani uibariki nyumba? Kuna nyumba moja nilitwaga sehemu nikaibariki nyumba yake bana. Nilimwambia Yesu apate nyumba, nimemwambia Yesu apate nyumba, akapata nyumba. Naenda kuombea nyumba, nyumba ina vyumba 7. Nimefika pale tumeomba maombi, tumeondoa maroho yote mabaya, maroho mazito alikuwa amekamata hiyo nyumba. Nikaa namwambia, nipe mpangilio wako wa hii nyumba. Nakwambia pakwani nataka ninunue masofa yale yanayotokea Dubai, ni yapambe hapa kama madhabahuni. Ni yapambe hapa sebleni. Haya, hichi chumba nakwambia, hichi chumba nakiweka maalum kwa ajili ya my husband wangu. Hichi chumba nakiweka maalum kwa ajili ya watoto wangu. Wa kike watalala hapa, wa kiume watalala hapa. Hichi chumba kitakuwa ni jiko. Hichi chumba nadhani nitakiweka akiba, nitakuwa ninaweka vitu ambavyo vimeharibika, nitakuwa nahifadhi kwenye hichi chumba. Hajaweka hata chumba cha maombi. Na unataka Mungu akubariki. Sema tena amina. Na unataka Mungu abariki maisha yako. Mwambie jirani yako yeye ndivyo. Penda kujenga madhabahu kwenye nyumba yako. Tunapoongelea madhabahu ya mtu binafsi, ni wewe pale ambapo unatenga nyumba yako na vyumba vitatu, lakini unatenga kieneo fulani maalum kwamba hapa nikipiga goti nikimuomba Mungu, Mungu atashuka na atajibu na nitaongea naye. Sema tena amina kubwa kabisa. Wangapi wamenielewa kuanzia leo wataenda kutenga nyumba ya madhabahu nyumbani kwao? Haleluya, haleluya. Hata kama una chumba na sebule, tenga upande mmoja, weka eneo fulani wakfu la maombi, kwamba mahali hapa nikimwomba Mungu atajibu. Mungu akiona una vyumba viwili vitatu na unamheshimu, atakupa nyumba vyumba 10. Anajua kabisa huyu nafasi yangu ampe mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Ngoja nikupe story moja. Kuna tajiri mmoja alikuwa ana gorofa. Sema tena amen. Alikuwa na gorofa moja, juu kulikuwa kuna vyumba 10 na chini vyumba 10. Huyo tajiri alikuwa akiishi anajitawala nyumba nzima pamoja na utajiri wake wote. Na kuambia ikifika usiku alikuwa na kabwa na wachawi. Alikuwa na kabwa na wachawi isivyo kawaida. Sema tena amina. Yaani akilala wachawi wanakuja wanambeba, wanampeleka Kariakoo, anabebeshwa mizigo mizito, anabebeshwa vipeto, anabebeshwa magunia. Anaamka asubuhi amechoka, lakini kwenye akaunti zake inasoma la milioni 5, inasoma milioni 20, mabilioni na matilioni. Lakini akilala wachawi wanamtesa. Haleluya, haleluya. Siku moja Yesu akamwendea yule jamaa, akamwambia, ndugu yangu, ninaona una utajiri mkubwa, lakini ninaona unateswa. Bana, unajua mimi silali, lakini nina utajiri na nyumba na vyumba 20, juu 10 chini 10. Yesu akamwambia, ili usiteswe, ninaomba nipe nafasi kwenye nyumba yako. Yule jamaa alikuwa mbarili, alimpa Yesu vyumba viwili vya chini ya gorofa. Akamwambia Yesu, kaa hivi vyumba viwili, hii nyumba yote, hivi vyumba vyote 18 vitakuwa ni vya kwangu. Ikafika tena usiku, Yule jamaa kama kawaida, wachawi wakagonga mlango. Alipokuwa hajafungua akapitia dirishani. Walipopitia dirishani wakambeba, wakaondoka naye. Yeye kalala gorofani, Yesu amelala chini. Walipoondoka naye wakamtumikisha, asubuhi ameamka ameminywa. We jamaa, wewe si umesema utanilinda, mbona unanitesa hao majamaa? Akamwambia sasa, unajua umeniweka huku chini, wewe uko juu, niongezee nafasi. Akamwambia bana, sawa basi, kwa kuwa nateseka sana nakupa gorofa lote la chini, vyumba 10 vyote viwe vya kwako, sitaki niminywe na wachawi. Haleluya, haleluya. Alipompa Yesu vyumba 10, walipofika usiku kama kawaida, wale Wanyamurenge wakamtembelea, wakamwambia tumekuja leo, tunataka tukupeleke Mbeya, ukanda wa Ubaruku, tunalima mipunga pale, tunalima mipunga na wakina Masanja, tunataka wewe ukakate magugu pale, ukavune mipunga utuletee kwenye hili jiji, hili jiji la biashara. Umefika usiku kabebwa, ameenda kutumikishwa asubuhi, ameamka mwili wote unauma. Yesu amempa vyumba 10. Jamaa amekasirika, bana, mimi leo ninakufukuza. Haiwezekani, nimekupa nyumba yangu, nyumba yenye vyumba 10 ili unilinde, lakini bado ninateswa na wachawi. Amejipanga. Yesu akamwambia, my friend, ukinifukuza mimi ni bado ni vile vile, nipe nafasi. Yule jamaa akaangalia sasa, pamoja na yote hata nikimfukuza bado nateswa na wachawi na nini. Sasa akamwambia sawa, fine, sasa mimi nitakufanya, nakupa juu tena vyumba 5. Nimekupa wewe vyumba vyote 15, chukua. Mimi nibakiwe na vyumba 5 tu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu akapewa nyumba yenye vyumba 10 chini, juu 5. Ile nyumba yenye vyumba 5, umefika usiku wakagonga, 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 wakasema odi odi, wewe unayejiita bilionea, unayejiita tajiri, lakini kwetu sisi wachawi hakuna tajiri kwetu. Tumekuja tunataka tukubebe, tukakutumikishe, ukawe punda wetu, ukawe ni gari letu, ukawe ni usafiri wetu. Ameamka asubuhi, jamaa amechoka. Na Yesu amempa vyumba 15. Jamaa akajipanga akasema, bana, mimi leo wewe nakufukuza, ondoka humu kwangu. Yesu akamwambia, ukinifukuza mimi ni bure, unajua umenipa nyumba, ninajaribu kuangalia bado hujanipa nafasi, nipe nafasi. Yesu anaongea naye kwa upendo, nipe nafasi. Ulipofika muda akawaza, akasema sasa bana, mimi sasa ninakupa vyumba vyote 100, amesema ngapi? Vyumba vyote 19. Bana wewe vichukue tu, ila sasa hichi chumba changu ninataka usio naingia, ni cha kwangu peke yangu, ambacho mimi nalala, siruhusu mtu mwingine aje. Sasa wewe Yesu, vyumba vyote 19 vya kwako. Sema tena amina. Kampa Yesu vyumba 19. Kile chumba chake amekipamba, amekipamba kwa dhahabu safi, amekipamba kwa dhumaridi, amekipamba kwa zabarajadi safi, amekipamba kwa mapambo mazuri. Lakini wachawi hawaogopi yale mapambo, wanaenda wanambeba, wanaondoka naye. Ulipofika usiku, pamoja na kwamba Yesu amepewa vyumba 19, wakambeba wakaondoka naye yule jamaa. Asubuhi ilipofika akasema hapana. Akachukua mkoba wa Yesu, akachukua nguo za Yesu, akachukua kila kitu, akamnyang'anya na funguo za vyumba vyote, akamwambia wewe unifai, wewe unipendezi, wewe angalia ninavyoteseka, pamoja na utajiri wangu mimi naminywa, pamoja na utajiri wangu mimi nakabwa, ninakuomba uondoke kwenye nyumba yangu. Yesu akamwambia, unaponiondoa mimi utateswa zaidi. Akamwambia, ninaomba na hichi chumba chako unipe nikae. Akawaza akasema, da, pengine labda hichi chumba nakaa peke yangu, sina mlinzi, ngoja nimpe Yesu hichi chumba awe mlinzi wangu. Akampa Yesu kile chumba. Kwa ujumla Yesu akakaa kwenye vyumba vingapi? Vyumba vyote 20. Sema tena amina. Sema tena amen. Ulipofika muda wa usiku, yule jamaa akamwambia Yesu, mimi ninalala, nimekupa mpaka hichi chumba ambacho ni cha siri, kina pesa zangu, kina madola yangu, lakini ninakuomba wakija wasije kunibeba, chukua nyumba yote na funguo zote, mimi nilale kwa amani. Ayayayayaya. Ulipofika usiku, wale majamaa wakaja kugonga. Walipoenda kugonga, yule jamaa ikawa ni the Desturi yake ameshawazoea, akaenda kuwafungulia. Anapiga hatua ya kwanza, anapiga hatua ya pili, anafuata mlango, anapiga hatua ya tatu, anataka afungue mlango ili wale wachawi waje waondoke naye, anataka tu afungue. Yesu akamwambia, hapana mwanangu, umenipa nyumba nzima niitawale, sasa mimi ndio ambaye ninatawala. Wacha niwaone wanaogonga mlango, wanaotaka waje kukubeba, nione wanataka nini, nione wanazungumza nini. Ulipofika muda nataka afungue. Yesu alipofungua ule mlango, akawakamata wale wachawi, aliwapiga na kuwateketeza wote. Tokea pale yule jamaa akampa Yesu maisha yake. Tokea pale akamwamini Yesu, akafanyika kuwa madhabahu ya Yesu, akafanyika kuwa baraka kupitia Yesu Kristo. Nami nakuombea wewe ambaye unateswa na maadui zako, unateswa na watesi wako, acha Yesu atawale moyo wako, acha Yesu atawale kazi yako, acha Yesu atawale familia yako. Wale wanaokutesa watakutesa tena. Simama juu na Yesu akubariki. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Ninataka tuingie kwenye maombi tukamwombe Yesu. Kuna madhabahu za asili ambazo zimekukamata ulimwengu wa roho. Kuna madhabahu za asili ambazo zimekamata maisha yako. Sasa ni muda mzuri wa kumwambia Yesu, ninakuomba vile madhabahu za ukoo, madhabahu za mila, madhabahu za matambiko. Nadhani hapa nimefundisha mmenielewa. Sema tena amina. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Yesu, hizi madhabahu tunazivunja, tunazibomoa, tunaziharibu na kuziangamiza. Sema tena amen. Inua mikono yako juu kabisa, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kuanzia sasa wewe ni Mungu mkuu unayetawala, wewe ni Mungu mkuu unayemiliki, wewe ni Mungu mkuu unayetenda maajabu. Sema e Bwana Yesu, madhabahu yoyote ile iliyonimiliki, iliyonikamata, iliyonishikilia, iliyonifunga, iliyofunga baraka zangu, iliyofunga mafanikio yangu, sema leo, sema leo, hizo madhabahu ninazivunja, ninaziteketeza, ninaziharibu, naziteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Sema ninavunja madhabahu za ukoo, upande wa baba, upande wa mama, sema nazivunja. Haya, inua mikono yako juu sasa. Haya, nione ukivunja. Haya, vunja hiyo madhabahu ya ukoo ambayo imekukamata, hiyo madhabahu ya ukoo iliyokamata maisha yako, iliyokamata watoto wako.